Mr. Dorcas, ati sisi ndio advisors wa William Ruto. At least kama mtu wa standard 3 na standard 6 wanaweza advise mtu mpaka akuwe rais, eh? Sisi tuko mbele sana. Number 2, nimeambia watu wa Amerika, unajua mimi nilifanya kazi ya mkono, nilianza na matatu nikiwa conductor mpaka penye niko all the way when I was less than 20 years. My friend, kama watu wa standard 3 na standard 6 waliweza kuadvise wewe mpaka ukawa naibu wa rais, ukashindwa tu kufanya kazi, lakini standard 3 na standard 6 wali make sure umekaa kwa kiti ya naibu wa rais, lakini ukatuangusha, ukaangusha mtu wa standard 3 na ukaangusha mtu wa standard 6. Wewe ni mtu kumbavu sana. Na wacha niwaambie nyinyi watu wa Amerika mwenye mlikuwa mnaongeleshwa jana na huyo mtu. Huyo mtu ni conman. Mimi ninajua you guys mnafanya kazi ngumu, na ninarudia, marafiki yangu wengi wako Amerika, wako Australia, wako wapi, wengi wanafanya ile kazi nilisema, na hata mimi ningepata nafasi ya kuja huko, hiyo ndio kazi ningefanya. So nataka nikuambie wewe Mr. Dorcas, ile advice nilikupatia, kwa sababu mimi nilikuwa advisor wako mpaka dakika ya mwisho ukaniangusha. Nilikuwa advisor wako mpaka mkutano wako ya mwisho, eh? Pale Nakuru, ukinipigia simu usiku ukilia, ungenisikiza, ungekuwa kazini saa hii na Kenya ingekuwa inaendelea. Lakini mtu wa standard 3 na standard 6 walifanya ukawa naibu wa rais. Wewe mwenyewe ukuja ukachokora wabunge, ukachokora wafanyakazi wa serikali, kila mtu akasema huyu mtu aende nyumbani. Ungenisikiza mtu wa standard 3 na standard 6, at least ungekuwa job. Sasa advisors wako ndio hawa, na ndio wanasema ni advisors wa William Ruto. Na umesema vizuri sana, William Ruto ako na madigrii mingi kushinda wewe, lakini anasikizwa na mtu wa standard 3 na standard 6. Sasa nikuulize, kama mwenye ako na digrii mingi anasikiza mtu wa standard 3 na standard 6, mbona wewe ukisikiza wewe mtu wa digrii moja? Wewe Riggy G, penye mimi nimetoka, eh? Haufiki nusu. That's why ulianguka hesabu, ulianguka mtihani, uko na ujuaji mingi, kiburi mingi, tete tete tete, haina maana. Kila kitu inapelekwa polepole. Nilikupatia advice ya mwisho tukiwa Nakuru, tukaongea sana, lakini mtu ananishindaga tu kwa advice ni Dorcas. That's why you are where you are. Na watu wa Amerika niwaambie, msipe huyo conman pesa. Nyinyi mnafanya kazi ngumu. Huyu ni mtapeli. Alichukua pesa ya serikali ya ofisi yake, alichukua pesa, alisanya pesa mingi, ulize ilienda wapi? Na wewe Mr. Dorcas nikwambie, standard 3 na standard 6 you cannot compare. Sisi penye tuko kwa maisha, sisi ni wanabiashara, wewe ni conman. Tofauti yetu na wewe ndio hiyo. Na kama mtu wa standard 3 anaweza fika penye nimefika, si munipigie makofi jameni. Na hata wewe Mr. Dorcas wa Munyoro, saa zingine hata ukikaa uniombeange Mungu usiku, because kama standard 3 angeweza kukuadvise, nilikuadvise mbele ya kila mtu, kila mtu alikuwa anakukataa mpaka ukafika penye ulifika. Wewe ni mtu bloody fucking akili kidogo, mtu kumbavu sana.
I saw one of the advisors of William Ruto, that standard 3 dropout, trying to advise you on how to spend your money.